Ya bwana, mambo vipi na kuaje? MC Mboko hapa, sauti ya Gen Z. Kama kawa kama dawa, unajua tena kila Jumapili ndani ya meza ya Chipkizi lazima tuwe na msanii ambaye tutakuwa tuko naye tuweze kuangalia game ya mziki iko vipi, na bila kusahau ama bila kukaa sana tuko na mwamba hapa ambaye amekuja na wacha tumuintroduce. Inakuwaje mwanangu,
Shwari, nashukuru alhamdulillah bana.
au sio bana? Wanakutambua kama nani?
Kwa majina anajulikana kama Prince Pedro Gomez.
Prince Pedro Gomez.
Ndio.
Ametokea upande gani Pedro Gomez?
Mimi natokea maeneo ya Mombasa, Likoni.
Au sio bana?
Ndio.
Likoni kuko vipi kule?
Likoni twashukuru Mungu, twa push push yani.
Sana shamba, maana najua sana shamba sasa huko.
Sana shamba sana mjini.
Mnadili nao vipi wale vijana sasa?
Wale vijana kusema kweli wako vizuri.
Ndio.
Yaani jinsi wanavyozidi kusonga pia wanazidi kupatia inspiration sisi kama tunazidi kusonga, tunaboresha brand pamoja.
Au sio bana? Hebu tuelezee Prince Pedro ilikuwaje kwaje mpaka ukajiita Prince Pedro?
Okay, Prince Pedro Gomez actually inspiration mi Prince ni juu familia yetu tuko mimi, babangu na mamangu.
Okay.
Sasa miwa inspiration toka babangu ni king, my mom she's a queen, alafu mimi sasa ndo Prince.
Au sio? Na huyo ndo Prince. Na Gomez,
Gomez ilitoka sababu one of my mentors ni Selena Gomez.
au sio bana?
Yeah.
Selena Gomez bonge moja la superstar kutoka sijui ni Marekani kule.
Bana.
Lakini anyway, yeah, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Sasa safari ya muziki ilianza vipi? Ulijipataje wewe ni mwanamuziki?
Safari ya muziki ilianza nikiwa mdogo, umri wa mdogo sana, kindergarten. Yeah, nilikuwa one of the mentors mwenye ameni-inspire mpaka nikaingia katika jani ya muziki. Ni mwanamuziki anajulikana kama Willy Paul.
Ndio.
Lakini mwenye ali-inspire mpaka nikaenda studio baada ya ku attend show yake ilikuwa ni Saru.
Ndio. Saro.
Yeah, Saru Manyaru. So hao wanamuziki wawili ndio wamenipatia motisha sana katika safari yangu ya muziki mpaka hapa nilipofikia.
So ulikuwa ukisikiza ngoma zao ama ilikuwaje mpaka ukajipata umekuwa inspired?
Mi personally mtu kama Willy Paul nimeanza kumsikiliza tokea atoe ngoma yake ya kwanza Sitolia.
Ndio.
Sasa mimi nimekuwa yani shabiki wale wa kwanza, yani nilimwaminia toka ile wakati hajakuwa superstar kabisa akajulikana na kila mtu.
Ndio.
Ya, sasa mimi hapo nikawa niko na ile ndio tunataka niwe kama huyu. Sasa ndio ikazidi kunipatia motisha kila siku.
Au sio?
Yeah.
Na okay, no ukajipataje sasa ukaanza kuimba ama mwenyewe ulijitambua vipi kuwa ni msanii after maybe umeona inspiration ama maybe ukatamani mtu, wewe mwenyewe ulijitambua vipi kuwa mimi ni msanii hadi ukaanza kuimba?
Mimi mwenyewe nilijitambua kuwa mimi ni msanii wakati nikiwa bado nikisoma. Maana nilikuwa ni napenda kusikiliza muziki kutoka functions za kufunga shule, nachaguliwa na perform.
Ndio.
Hiyo wakati nilikuwa bado sijaanza kurekodi nini. So nilikuwa na perform nyimbo za wasanii wengine. Sasa watu tayari yani ile fan base nikaanza kugrow time nikiwa bado shule.
Ndio.
Sasa ndio hapo nikawa napata motisha nini nini, ndio bado nikawa na grow. Yani nilikuwa sijui muziki ile kiundani, lakini sasa through mambo na shule nini nini, ndio nikagundua kuwa hii ndio sasa hata si muziki bali ni talanta kati talanta yangu.
Ndio. Okay, na maybe pale shuleni na nyumbani wazazi ama walimu walipogundua kuwa una kipaji walikupokelea vipi?
Kusema ukweli, sitodanganya. Unajua tuko katika Afrika, tasnia ya Afrika.
Ndio.
Sasa unajua African parents mazee kusupport kipaji sio rahisi.
Ndio.
Ilikuwa vigumu sana, ilibidi mimi mwenyewe yani niende kichwa kichwa yani.
Na usio.
Niseme mwisho wa siku napambania ndoto zangu juu ni kitu ambacho nakipenda na kithamini na naamini pia yani itakuja kubadilisha maisha yangu, yeah, in the coming days.
Ndio. So okay, maybe ni changamoto gani ambazo ulipitia pale shuleni kuhusiana na tasnia yako ya muziki?
Changamoto niliyopitia ni kuwa hiyo wakati bado nilikuwa sijagundua genre yangu ya muziki ni upi.
Ndio.
Hasa nilikuwa najaribu kutafuta, yani najaribu kuexplore. Sasa unajua kuna sound zingine ukiexplore na labda una much knowledge about it, utapata ni inakuwa vigumu.
Ndio.
Sasa utakuwa out of like 100%.
Naam.
Sasa utapata discouragement, labda yani umetoa ngoma mtu anakuambia ah, kulikuwa unapoteza pesa studio nini, usifanye jambo la msingi, lakini kuna ile feeling fulani, ile imani like I'm chosen for this, this is my thing.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Na maybe kuna mtu ama maybe kuna kosi ambalo maybe after maybe kuna shuleni kule na wazazi hawaja kusupport. Je, kuna mtu ambaye aliweza kuwa kama motisha ya kukufanya wewe uenuke kimuziki?
Yeah, personally nimekuwa na marafiki ambao wamenisupport.
Ndio.
Yeah, kuna ndugu yangu pale mwenye pia aliniaminia toka hizo enzi mpaka sasa hivi.
Naam.
Sasa kuna wale wenye Sio wengi, lakini kuna wale walikuwa angalia, hii ni kitu yako umegrow nayo kuanzia ukiwa mdogo, tumekuangalia tukakumonitor and everything.
Ndio.
Sasa hii kiwango imefikia, mazee, this is your thing, you just have to go and get it no matter what. Yeah.
Okay, that's nice. Na pale shuleni maybe ni ulijiunga katika hizi matamasha ya muziki?
Nilijiunga katika tamasha za mziki, bado nikawa sasa ile kupata ile training ya public, ile kupata confidence ya kuongea in public.
Ndio.
Nilikuwa pia mwanahabari. Sasa pia through kuripoti, unajua kuripoti habari kutoka January mpaka December, hata kama ulikuwa na ile woga, mwisho wa siku unapata una gain confidence.
Ndio. Naam. Of course.
Hasa mambo na journalism club, mambo na music club, ndio ikanifanya nikapata the confidence na persuasion more and more.
Au sio bana?
Yeah, man.
Unajua kuna wengine maybe tunaongea mpaka tumefikia hapa lakini maybe hawajajua kuwa wewe ni msanii. Nataka tu wapatie verse yako moja, sijui ni ngoma yako ya kwanza ama sijui itakuwa ni ngoma yako gani. Lakini wewe nataka watambue kuwa wewe ni msanii, wapigie verse moja tu wakusikize.
I say, feed the girl them wanna pull up to me zone. 1, 2, 3, shatter them your body like a pond. Just wind up your waist and set it to me zone. Come here, daddy, I give you candy, yeah, this smash it run. I say, ting-a-ling-a-ling, me a leaf a man a ring. Chewing up a bubble gum, I don't care sting ting. Jiggle up in gym gym, she got a sim sim, and the eyes them red. It's so F dim dim.
Pulo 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 pulo.
Yeah man, yeah man.
Hey, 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 tuko na Vybz Kartel hapa ndani, usambue na mtu.
Yeah man. So
Hii flow umeipata wapi lakini?
okay, mimi mwenyewe nimegrow nikisikiza dancehall, so ile time ya Hot Grabber Master DJ Lighters, unajua hizo enzi.
Yeah.
Sasa tumesikiliza sana, afu tulikuwa tunapenda shule tunabanjuka. Sasa kumbe kusikiliza hivi ndio unapata kumbe, oh, unaweza fanya hii sound.
Ehe.
Sasa mimi ni mtu mwenye God amenibless na siwezi fanya sound moja.
Ndio.
Nafanya a lot of sounds. Bado na rap, naweza dancehall, na blend dancehall, hip hop, trap, bongo flavor.
Ndio. Naam. Ndio.
Yaani nashukuru Mungu amenipatia hiyo uwezo. Sasa ndio maana napenda kuitumia.
Kwa sababu ulikuwa pale mwanzo umeniambia role model ilikuwa ni wakina Willy Paul, lakini baadaye niliponiambia hii flow, nikashangaa vipi tena imekuwaje?
Willy Paul na Sara. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini anyway hiyo hivyo ndio iko. Kama wewe ni msanii lazima uangalie jinsi ya kufanya ngoma tofauti tofauti, kama ni mziki wowote.
Bila shaka.
Yaani wewe kama ni msanii usichague mziki wowote.
Usichague muziki.
Na hiki kibao kimeenda studio.
Kishaenda studio tayari.
Safari yako ya kwanza kwenda studio ilikuwaje?
Safari yangu ya kwanza kusema kweli, nilitafuta, kuna mwanangu fulani alikuwa msanii.
Ehe. Ndio.
Sasa yeye ndiye alikuwa ashajuana nao maproducer juu mi time nilikuwa nafanya nilikuwa namsindikiza. Sasa bado nilikuwa sijapata ile urge. Sasa kuna wakati nikatoka shule nilisave hiyo wakati, nakumbuka nilijibania nikasema cheki, kivyovyote lazima niende studio nirekodi ngoma kwanza.
Au sio?
Nikajibania hivyo hivyo ni nini. Sasa nikapata ile nikasave nini mpaka ikafika kiwango fulani, nikamwambia cheki, mimi nataka kwenda studio. Mwenyewe akaniambia una uhakika? Nikamwambia cheki, mimi niko serious.
Hapo ulikuwa darasa la ngapi?
Nilirekodi nikiwa 2021 nikiwa I think form 1 nadhani, kidato cha kwanza kama sijakosea.
Form 1. Okay.
Na miaka imesonga although siko sure but niki approximate.
Yeah. Okay, tuendelee.
Yeah. So ilikuwa ni vigumu sasa, tulienda producer mwenyewe tulienda kwake hata hakuwa karibu, ilikuwa ni mbali kabisa.
Ndio.
Sasa ile producer jinsi alivyotoa ile ngoma, nilipotoa, yani sijui nakuanga ni like trend ya kila msanii, ngoma ya kwanza itukangi vizuri vile unatarajia. Yani ale kama sauti zingine za robot robot, yani sielele. Sasa mimi nilikuwa nile, wewe nipatie tu track vile iko, mimi sina shida juu sina ile much experience.
Ehe. Ndio.
We wacha niweke hivi katika mafans. Sasa bado niko shule hapo. Mazee, sasa ngoma yako nini ina sound robotic nini nini, si sauti yako.
Ndio. Eh.
Sasa ili mimi haikunivunja moyo, ushaona?
Ndio, ndio.
Ikanipatia ile motisha, cheki, wacha nifiki, Mungu anisaidie na nike ngoma nyingine ya pili sasa. Mungu akanisaidia ile nikaandika ngoma nyingine ya pili inaitwa Karada.
Au sio?
Sasa hiyo Karada ndo wakaipenda sasa hadi ndo nikajulikana nao shuleni, na hivyo nikakuwa popular hapo set za mashule tena nikisoma bado.
Hii ngoma yako ya kwanza inaitwaje?
Yeah. Inaitwa Ushaniteka.
Ushaniteka.
Yeah.
Mara nyingi huwa unatunga nyimbo ama maybe inaongelea nini kwa mfano?
Ushaniteka ni simply nilikuwa na try kuandikia a dedication to beautiful girls. Mi inspiration yangu ya music personally haikuangi my personal life.
Najua ilikuwa na kuna hiyo swali ilikuwa nakuja huko, najua.
Yeah.
Ndio maana umeliepa na mapema, eh? Okay, ehe.
Mi inspiration yangu haikuangi like my own personal life.
Ehe.
So inspiration naweza pata wewe ni best yangu.
Ndio.
Umeniambia story fulani kuhusu labda mpoa fulani amekuzengua nini ama kuna vile amekukoroga, maana sisi wenyewe tunaona huyu dogo mazee kuna vile amefoli sana, ushaona?
Ndio. Ehe. Au si, ehe.
Sasa hiyo inspiration ikatoka, inspiration ikatoka hapo, ndio maana nikaandika Ushaniteka. So ilikuwa dedication kwa wale mabinti wazuri wazuri nini mashallah nini.
Haujaandika dedication yote ambayo ni inspiration yako?
Mimi mwenyewe nishaandika, inajiita More Than a Friend, nilitoa hivi majuzi.
Gani hiyo? Au sio?
Yeah.
Nataka tupigie acapella ya Ushaniteka, Alafu baadaye tukiingia kwenye break tuweze kuisikiza ndio tujue umeniteka ama ushaniteka. Alikuwa anamaanisha nini mwamba? Anasema yeye ameruka story, anasema we mimi hiyo ngoma ilikuwa si mimi ndo nimetekwa, ilikuwa ni mtu. Lakini wasanii tunawajua. So wewe kwa upande wako unatunga nyimbo kulingana na watu.
Yeah, inspiration nini inatoka mali popote.
Inspiration ya watu.
Yaani mimi mwenyewe by the time inspire yangu ni kadhaa.
Ndio.
Kama tuseme track yangu ya Napambana.
Ndio.
Basically hapo nimeandika safari yangu ya muziki, safari yangu ya maisha, zile struggles zenye tunapitia kama wasanii, changamoto za maisha bado ukiwa kijana una katika hali ya kujitafuta.
Ndio.
Yeah, so hiyo Napambana ndio inspiration nili, yani hiyo yani imetoka ndani ya roho, ushaona?
Au sio?
Imetoka ndani ya roho kabisa yani.
Tupigie kapela basi ya hiyo umeniteka, afu tuingie kwenye break tutakuwa tunasikiliza doba.
Ati ai, toto kazuri kanapigaga magoti na kakilambalamba nikimwagia manoti tena hamai nikimwagia na njoti cause mi utambwaga hiyo yake tuparo. Ai, toto robot refu mlingoti kapesipesi sana na kabeba kama poch mtingo meremere yani kama vile torch na pamoja mbili tatu zile za bezama ati mtoto malkia baby girl don't fear nimependa nimechizi ili penzi so bandia walai mashallah na uzuri wa tabia na nanipa yani bila ta yaman.
Imetisha, imetisha. Hapo kitu ambacho napenda, yani huo ukiimba tu kuna vibe fulani ambao huwa unaenda na genre fulani.
Yeah.
So kama hii tayari nimeona imeingiana na gengeton kind of music.
Yeah. Yeah. Yeah, kina Sarusaru ndio maana nakwambia sasa, unaona hiyo blend.
Yeah, of course.
Yeah.
This is na banga banga mazee. Cheki.
Yeah man.
Tutakuwa tunaingia break alafu tukirudi wacha tusikize ngoma yake ya kwanza Ushaniteka. Alafu tukirudi tutakuwa tunaendelea na gumzo. Anaitwa Pedro Gomez na hii ni Mizani ya Chipukizi Kaya, MC Mboko, sauti ya Gen Z. Kaboom.
Kaboom.